Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo nataka nikufundishe mbinu 6 za kuachilia uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako. Mbinu 6 za kuachilia uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako. Mimi kihalisia najua Mungu ameweka mambo makubwa ndani yako, kwa sababu ukifuatilia Mwanzo 1:26 mpaka 28 anakuambia amekuumba wewe kwa sura na mfano wake kwanza, lakini pia ukatawale, ukamiliki, ukafanikiwe, ukawe mtu mkuu. Lakini pia akasema atakufanya juu, lakini pia atalikuza jina lako. Ukisoma Mwanzo 12 mstari wa kwanza na wa pili, wa tatu pia. Sasa kile kitu kikuu ambacho amekuweka ndani yako lazima ujue namna ya kukiachilia. Kuna watu leo wamekufa wakiwa ni watu wadogo, lakini kihalisia Mungu aliweka vitu vikuu. Ndio maana kuna mtaalamu mmoja na pasta mmoja mkubwa anaitwa Myles Munroe aliwahi kuulizwa hivi, utajiri mkubwa duniani uko wapi? Yeye akasema haupo kwenye visima vya mafuta, haupo benki, haupo nini, ila upo kwenye makaburi. Ina maana kwamba kuna watu leo wamekufa na uwezo wao mkubwa, lakini ule uwezo wangeweza kuuonesha, maisha yao yangeweza kubadilika. Kwa hiyo sasa, kitu ninachoweza nikakwambia sasa hivi, nataka nikwambie namna unavyoweza kuachilia ule uwezo, kwa sababu watu wengi tuna uwezo lakini hatujui namna ya kuweza kuachilia. Sasa nataka nikufundishe. Lazima tujue kwamba Mungu alituumba na uwezo wa kutimiza kazi yake maishani mwetu. Hicho ni kitu cha kwanza lazima ukijue. Lakini pia usipoachilia uwezo wako, ina maana hautoweza kupata ile faida ambayo Mungu ameitaka uipate kulingana na uwezo wako. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba kipawa ni kitu cha thamani ambacho kila unapogeuka unafanikiwa. Lakini pia mara tu tunapochelewa kujua chanzo cha uwezo wetu, madhumuni, kazi, rasilimali, ina maana ni rahisi sana kukata tamaa na ni rahisi sana kushindwa. Kwa hiyo tunachohitaji ni mazingira sahihi, rasilimali sahihi, lakini pia kujua madhumuni sahihi na kazi sahihi ya kufanya. Hivyo vitu vitaweza kutusaidia. Swali la kujiuliza kwamba je, ni nini kinachowezekana kwenye maisha yetu? Ni nini kinachowezekana? Mimi naweza nikwambie kwamba yote yanawezekana leo ukiamini, kwa sababu Mungu uwezo aliyoweka ndani yako si uwezo wa kawaida. Kitu alichokiweka ndani yako Mungu si cha kawaida. Kwa hiyo ufanyeje sasa uweze kuachilia huo uwezo wako? Cha kwanza kabisa lazima ujue chanzo na asili yako. Chanzo chako ni kipi? Wewe umetoka wapi? Kuelewa ulikotoka ni muhimu kwako kujua yote ulionayo na jinsi ulivyoundwa na nini cha kufanya. Unapojua kwamba Mungu alikuthamini na Mungu alikupa uwezo na Mungu ndo chanzo cha uhai wako, kwa hiyo thamani ya maisha yako itakuwa ni kumtukuza Mungu ili aweze kuachilia kile kitu ambacho kiko ndani yako. Lakini kitu cha pili, lazima uelewe jinsi ulivyoumbwa kufanya kazi. Jinsi ulivyoumbwa kufanya kazi. Kwa mfano, una gari linaendeshwa kilomita 200 kwa sekunde, lakini wewe hujajua kama gari hilo linaweza liende speed ya kilomita 200 kwa sekunde. Wewe unaliendesha 80, 50, 60, 70. Ina maana kuna uwezo ambao uko nao, ungeongeza spidi na kufika kule mbali unakoelekea, ila bado hujaujua. Kwa hiyo kwenye maisha yako unachotakiwa kupambana ni kuelewa wewe ulitengenezwa ili uwe nani. Wewe ulitengenezwa na uwezo kiasi gani? Wewe ulitengenezwa na ubora kiasi gani na Mungu? Ukishajua hicho, basi utaweza kuendesha maisha yako kwa speed na kuamua kwa speed na kuleta matokeo kwa speed. Lakini kitu cha tatu ni lazima ujue kusudi lako, kwa sababu maisha ya duniani bila kujua wewe umeumbwa kufanya nini, hautoweza kufika kokote. Ndio maana huwa napenda kuambia kwamba ukiwa safarini, ukiwa njia panda, umefumba macho, huwezi ukajua upite njia gani. Lakini pia na huwa napenda kuambia kwamba ukiwa polini, umefumba macho, unapita, ina maana miba Ile inaweza kuchome, ikuumize, ukute unakata tamaa, unashindwa. Lakini kumbe ukiweza kujua unaelekea wapi, kusudi la maisha yako ni lipi, la kuumbwa kwako hapa duniani ni lipi, jamaa, utajikuta hautopoteza muda kwenye mambo yasiyo kuhusu. Kumbuka dunia ina mambo mengi, hicho kitu lazima tukijue, lakini uwezo ulioko ndani yetu unaendana na lile kusudi la Mungu. Jiulize, Mungu anahitaji ufanye nini duniani? Na wewe ungetaka uwe nani? Usiangalie elimu ulionayo, usiangalie uwezo sasa hivi ulionao au familia ulikotoka. Wewe sauti yako ya ndani inataka uwe nani? Chochote kile unachokihitaji unaweza ukawa, kwa sababu ukishindwa kufanya hivyo au ukachelewa kufanya hivyo, ina maana matokeo yake baadaye utakuja kujuta, na majuto sana sana yanakujaga kaburini, umeshaondoka. Kwa unachotakiwa ni kupambana kufa ukiwa mtupu, yaani umetoa kila kitu kwa jamii, umetoa kila kitu kutimiza uwezo ambao Mungu amekuwekea ndani yako, ili mwishowe ufe ukiwa empty. Lakini kitu cha nne, lazima uelewe rasilimali zako ni zipi. Rasilimali zako ni zipi? Kwa sababu matokeo ya kile unachokihitaji kinahitaji rasilimali. Rasilimali ni kitu ambacho unakihitaji ili uweze kufika kule unakokwenda. Kwa mfano, unataka kuwa mwanasiasa, kuna vitu unahitaji. Unataka kuwa kocha wa maisha, kuna vitu unavihitaji. Kuna kitu unakihitaji kwenye maisha. Je, vile vitu vinavyotakikana unavyo? Kama hauna, anza kuviweka. Ni elimu, anza kuiweka. Kama ni ujuzi, anza kuweka, utakaoweza kukuboresha, kwa sababu usiponoa uwezo wako utaanza kulimitiwa na ule ufahamu mdogo ulionao. Ndio maana ukifuatilia maandiko, Hosea 4:6 inakwambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na umeyakataa maarifa, na mimi nitakukataa usiokuwa ni wangu. Ndio maana nimeandika vitabu zaidi ya vitabu 60 vitakavyoweza kukusaidia kunoa uwezo wako na kuweza kufika mbali na kuwa nyota hapa duniani. Lakini kitu cha tano, lazima uwe na mazingira sahihi. Lazima utengeneze mazingira sahihi. Kwa mfano, bustani ya Eden ni kiwakilishi kamili cha mazingira ambayo yanaashiria vyema zaidi ya uwezo wa mwanadamu. Uwepo wa Mungu kwenye mazingira ya bustani ya Eden, tuliweza kupata habari, tuliweza kulisha akili yetu, lakini mwanadamu alipoasi ile Edeni yetu ikaondoka. Kwa hiyo leo anza kurudisha Edeni ya kiroho kwenye maisha yako. Nikiwa na maana gani? Ukianza kutengeneza uwezo wako wa kiroho na mazingira rafiki ndani ya uwezo wako, usiharibiwe na yale mambo mabaya ndani yako, basi Mungu ataweza kukufikisha mbali na kukufanya mtu mkuu hapa duniani. Lakini sita na mwisho, lazima ufanyie kazi uwezo wako. Kwa hiyo kujua una uwezo sio issue, ila kufanya ule uwezo ufanye kazi ndo issue inapokuja. Kuna watu wengi wanajua naweza kuwa mwanasiasa, lakini hawataki kujihusisha kwenye kile kitu. Kuna watu wanajua kwamba mimi naweza niwe kocha bora duniani, lakini hawataki kuhusika kwenye hicho kitu. Kuna wengine wanasema mimi ni daktari bingwa na mzuri sana, lakini kuna watu hawataki kuchukua hatua. Kuna mwingine anasema mimi naweza kuwa bilionea, au mimi naweza kuwa mwanasiasa au mfanyabiashara mkubwa, lakini hawataki kuanza kuifanyia kazi ile karama ambayo Mungu amewekea ndani yako. Leo usipoanza kushughulika, kupiga hatua, kufanya, ina maana kila siku utaishi nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa, nitafanya mwakani, na hapo ndipo tunarudi kwenye yale maadui au wale maadui 14 wa uwezo wa mwanadamu. Leo badilika rafiki yangu, chukua hatua leo. Utaanza lini kutimiza kusudi lako? Utaanza lini kupiga hatua? Acha kuogopa wachawi, acha kuogopa waganga, acha kuogopa maadui, acha kuogopa kisomo chako, acha kuogopa mazingira ulikotoka, acha kuogopa hali yako ya kimaisha ya sasa. Wewe uwezo ulionao ndani yako, ukimtegemea Mungu na ukaanza kujishughulisha, Mungu atakufungulia njia na utafika mbali na kuwa nyota na aliyefanikiwa sana hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa tuma maombi 12, lakini pia nataka nikukumbushe tuna vitabu zaidi ya 60 kwa sasa ambavyo vitaweza kukusaidia kunoa uwezo wako, kujua ndoto ya Mungu kukumba kwako ni ipi, lakini pia utaweza kutambua wewe ni nani na namna ya kumshinda adui hapa duniani ili ufanikiwe kirahisi Na kuwa nyota. Lakini pia mahusiano yako hatujayaacha mbali. Utapata ndoa kirahisi, utaponya ndoa yako kirahisi, utapona maumivu ya mapenzi kirahisi, kwa sababu kuna vitabu na ushauri. Lakini pia utafika mbali. Tuna vitabu juu ya utajiri na mafanikio na namna ya kuwa nyota, tajiri mkubwa na bilionea mkubwa hapa duniani. Kumbuka wewe hujazaliwa kuwa mtu anayetia huruma, anayeshambuliwa na magonjwa na anayekata tamaa hapa duniani. Una uwezo wa kuwa chochote unachokihitaji kwa sababu Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako ana uwezo kuliko kitu chochote hapa duniani. Nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you in Jesus name. Amen. Shalom.